Nianze kwanza kwa kuwashukuru wazee na machifu kwa kuja, lakini pia niseme tayari barua hii kama ambavyo hapa inasomeka ilishapitishwa kwenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa hiyo nianze kwa kuwahakikishia kwamba barua ambayo mliileta kwangu sasa sio barua yangu, ilishafika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ninafahamu Mheshimiwa Rais ni mpenzi sana wa tamasha letu la Bulabo. Lakini pia nitumie fursa hii kusema maneno mawili matatu. Kwanza, kuwapongezeni kwa maandalizi mazuri ya hili tamasha la Lake Victoria Bulabo Cultural Festival ambalo linafanyika kila mwaka. Tamasha lililopita bila shaka lilikuwa tu la ngoma za asili. Lakini wakati mkoa wetu wa Mwanza tunaelekea katika kuutangaza mkoa huu kuwa ni kivutio cha utalii katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo Bulabo itakuwa ni miongoni mwa maeneo ya kuwavuta watalii kila mwaka wawe wanakuja kwa ajili ya tamasha hili la Bulabo. Tamasha la Bulabo ndio kielelezo cha utamaduni wa kanda ya Ziwa, kwa sababu tunaamini mikoa yote hii ya kanda ya Ziwa asili yake na chimbuko lake ni mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo tunao wajibu kwanza kama serikali kushirikiana na viongozi wa mila, ninyi machifu mlioko mbele yangu, kwa ajili ya kudumisha mila za jamii na Watanzania wa kanda ya Ziwa, hususan Wasukuma. Ndio maana Mheshimiwa Rais pia kila mnapomwalika hasiti kuja, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa, lakini kuhifadhi mila na utamaduni ni jambo muhimu. Jamii yoyote ambayo haiheshimu utamaduni wake ni jamii iliyokufa. Lakini pili, ninawapongezeni machifu kwa kuendelea kudumisha mila, desturi za wananchi wa kanda ya Ziwa, hususan jamii ya Kisukuma. Lakini tatu, nimewaita leo ili pia kuwahakikishieni kwamba serikali ya Rais Samia, kama ambavyo yeye mwenyewe ndiyo kiongozi namba moja wa mila nchini na uongozi alipewa hapa kanda ya Ziwa, na sisi sote wasaidizi wake tunaheshimu hilo. Yeye ni Chifu Hangaya, ni chifu mwenzenu, na nyinyi ndiyo mlimpa nafasi na fursa hiyo. Kwa hiyo na mimi mkuu wa mkoa, mimi sio chifu, lakini mimi ni msaidizi wa Chifu Hangaya. Kwa hiyo yale ambayo anayafanya Chifu Hangaya yanawajibika mimi nimsaidie kuyasimamia katika mkoa wetu wa Mwanza. Ni lazima kuwe na makongamano yanayochambua utamaduni na mila za kanda ya Ziwa, hususan jamii ya Kisukuma. Kwa hiyo kwenye ratiba zetu pia lazima tupate wataalamu wa masuala ya utamaduni, lakini pia kupata watu ambao wanajua vizuri utamaduni, ili tuanze kuandika pia utamaduni na mila za watu wa kanda ya Ziwa, hususan hapa Mwanza. Sisi Mwanza ni kama viongozi wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo profesa naye ameahidi kwamba wenzetu wa Brazil na wenyewe watapata fursa ya kuja, lakini na wao wa Brazil watakapokuwa wanafanya tamaduni zao, na sisi baadhi yetu tutapata fursa pia ya kwenda Brazil kwenda kuangalia na wao tamaduni zao zikoje. Nia kubwa ni kubadilishana pia uzoefu juu ya uendeshaji wa haya matamasha. Kuhakikishieni kwamba tamasha hili sisi serikali ndani ya mkoa wa Mwanza tunalipa kipaumbele cha namna ya pekee sana. Lakini tatu, kuwahakikishieni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu Chifu Hangaya bado yuko na nyie katika swala hili la tamasha. Kwa hiyo tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha tamasha la mwaka huu linakuwa tamasha la mfano.
na la kihistoria, ili tuweze sasa kuweka misingi imara. Sasa baada ya tamasha hili kwisha, tutakaa kama kamati kufanya postmortem, kufanya tafakari jinsi gani ya kuimarisha sasa hili tamasha mwaka hadi mwaka ili lisitoweke, lakini pia kulijengea misingi ya kitaasisi, iwe ni taasisi ambayo inaweza kujiendesha. Sasa ili tamasha liendelee kuwa hai, ni lazima tamasha hili litengenezewe misingi ya kuwa ni taasisi ambayo inaweza kujiendesha hata kama mabadiliko ya uongozi na siasa ikitokea. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi hapa, badala yake ninawashukuru, lakini ninafungua milango wakati wote viongozi, machifu, mnapokuwa na suala ambalo linahitaji ushiriki wangu kama mkuu wa mkoa, basi mimi ninawakaribisha. Unapokuwa mkuu wa mkoa, wewe sio chifu wala sio mzee, lakini wazee duniani wako aina kama nne. Yaani wakubwa duniani wako wanne. Mmoja ni mkubwa mwenye umri mkubwa, huyo anaitwa mkubwa na yeye anaitwa mzee. Lakini mkubwa wa pili ni mwenye cheo. Kwa hiyo hata mimi hapa ni mzee vile vile kiaina, kwa sababu kinachonifanya uzee wangu mimi sio wa umri, ni wa cheo changu. Ili mambo yaende lazima wazee nikae nao wenye umri. Lakini rasi mkubwa wa tatu ni mwenye furusi. Furusi ni noti. Kama wewe ni mzee, una umri, una cheo, lakini noti hakuna, ukubwa bado upo hapo. Wewe utabaki chifu, lakini mkubwa wa mwisho ni mwenye taaluma kubwa. Kwa mfano hapa tumeambiwa kuna wataalamu wa masuala ya utamaduni, na hao ni wakubwa kwenye field hiyo. Kwa hiyo ukiwa na taaluma kubwa, kama wewe ni mchumi, tunasema huyu profesa wa uchumi, na yeye ni mkubwa. Kwa hiyo mimi ninavyowatafsiri wakubwa duniani wako wanne, na mara nyingi Mungu hakupi vyote. Lakini la mwisho kabisa, Rasi hapa alikuwa anasema mwaka huu tumeamua kuipandisha timu ya Pamba, na ili historia isifutike, tukasema isiwe Mwanza City, iwe Pamba Jiji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, timu ya Pamba imepanda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo wageni wengi watakuwa wanakuja. Sasa kupandisha timu ni jambo moja, kuilea timu ni jambo jingine. Kwa hiyo leo pia rasmi ninaikabidhi timu ya Pamba kwa machifu wa mkoa wa Mwanza. Machifu wanayo njia nyingi za kuhakikisha timu yetu haishuki, na chifu pale anafurahi. Kwa hiyo machifu, na nyie katika maombi yenu, katika dua zenu, katika mizimu mbalimbali, basi iwekeni timu yetu ya Pamba, kwa sababu ndio furaha ya wanamwanza kwa sasa. Isaidieni timu, toweni ushauri, fanyeni kila linalowezekana. Simba ikija hapa ifungwe, Yanga ikija hapa ifungwe, Azam ikija hapa ifungwe. Lakini timu yetu kama ambavyo iliwahi kuwa mabingwa, basi hakuna ubaya pia hata Pamba ya Jiji nayo ikawa ikatangazwa kwamba ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na kwa kuwepo wenu machifu hakuna kitakachoshindikana.